Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, the Speaker of the National Assembly, Justin Muturi, a Majority Leader in the National Assembly, Moses Kimunya, Honorable Senator Wamatangi and the fellow senators, our women representative, all members of parliament, members of the County Assembly ambao wako hapa, familia ya rafiki wetu ikiongozwa na Susan na sisi zote ambao tumekuja hapa tusalimiane namna hiyo na tuseme Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Your Excellency, let me take this opportunity to introduce some of the people who are related to the county particularly. Tuko na deputy governor wangu anaitwa Joyce. Simame Joyce, ako hapo. Asante sana Joyce. Asante, tunashukuru. Tuko na Honorable Speaker of Kiambu County Assembly, Honorable Disho ako hapo. Asante sana. Tuko na members County Assembly ya Kiambu tukiwa na majority. Nafikiria mnaweza kusimama, members of the County Assembly. Asanteni sana. Rais, unajua hawa watu walifanya kazi sana. Asanteni sana, tunawashukuru. Na I also would want to recognize the leadership of the Student Association ya university hii through President Somo, najua ako huko na watu yake, tuwasalimie namna hiyo. Asante sana. Your Excellency, wacha ni wakaribishe na wewe nikukaribishe nyumbani. Unajua wewe uko nyumbani, unajua tuliongea, wewe ndiye mkubwa hapa, sisi ni watu yako ya kazi ya mkono. Kwa hivyo karibu sana nyumbani. Ningetaka tu kuongea kwa sababu leo tumekuja kusindikiza ndugu yangu Francis Munyua Waititu, kama vile tunamjua Wakapee. Mimi nimemjua Wakapee miaka mingi kwa sababu mzee Ngengi Muigai anajua tulikuwa tunafanya kazi kwa kahawa, na Wakapee wakati alikuwa manager alikuwa anakuja ananikuta huko kwa research, na mimi nilikuwa nikiwafunza mambo ya kahawa, na hapo tukafanya urafiki. Na baadaye, Your Excellency, sikujua wakati sasa yeye alikuwa member of parliament wakati wa kwanza, he had a lot of passion kwa upande wa kahawa na kwa upande wa kilimo. Kwa hivyo akaingia kwa kamati ya kilimo ya bunge, na mimi wakati huo nilikuwa nasaidiana na kamati ya kilimo kuangalia mambo ya kilimo, na kwa miaka 5 tulikuwa tunakutana na yeye kwa mikutano na tunaongea mambo ya kahawa na mambo ya ukulima. Hata this time kabla haja kuwa mgonjwa alikuwa tu member wa Agriculture Committee. Kwa hivyo tulikuwa tumejuana sana. Vile ningekuambia Your Excellency, we have lost a passionate person. We have lost a humble person. Na tumepoteza a very generous person. Watu wengi hawezi kusema pengine kwa sababu ya kanisa, lakini Wakapee alikuwa anaitwa Wakapee kwa sababu alikuwa anasema watu wapewe. That is the nature of generosity of the man who is lying here. Vile amesaidia watu ya Gachororo, vile amesaidia watu ya Juja, amekuwa mtu ambaye amejitolea kabisa. Na mimi ningetaka kukuambia Your Excellency, this man was your ardent supporter. Hakuna mambo ungeongea ya president Wakapee asiongeze mara 10 mambo ya President Uhuru Muigai Kenyatta. He was your ardent supporter. Na kwa hivyo, on behalf of myself, my family na watu wote wa Kiambu, tungetaka kuchukua nafasi hii ili tutume risala za rambirambi.
Kwa familia through Susan na familia yote, tuombe Mungu awape nguvu ili mkubali, alafu you get the strength to push the legacy ya Mheshimiwa Wakapee mbele. Sisi kama county, we want to assure you, kama vile tumeenda ile safari tumetembea pamoja, tutatembea pamoja. Kwa hivyo tungetaka kuwashukuru vile mmeendelea, and we can assure you that we will continue to support you. Your Excellency, I know personally umesaidia Wakapee through, people may not know, lakini kwa hii ugonjwa you personally, kwa sababu alikuwa akiniambia, ulikuwa ukijua akifika India anaendelea namna gani, akirudi hapa anaendelea namna gani, hata kwa pesa, hali na mali, na najua family inajua umesaidia Wakapee. Kwa hivyo ningetaka kusema Rais, asante sana tena kwa kuja hapa. Hawa watu walikuwa na hamu sana kukuona, na tunataka uwe ukikuja, kwa sababu hapa ni nyumbani, Rais. Na nikwambie, tulikuwa tukiongea na Wakapee hata wakati memory yake ilikuwa ikifade, I was briefing him kwa ile mipango ambayo unafanyia hapa Juja na Kiambu kwa jumla. One dream that has come true kwa watu ya Juja, na tuliongea na wewe ni kuhusu hii barabara ya Juja Farm, na ukaniambia wacha tuanze kidogo, alafu tutaona vile inaenda. Na Your Excellency, ilianzwa inaendelea, na uliniambia hata mahali itafika tutaangalia hapo pengine. Watu ya Juja wako na furaha sana kwa hiyo mradi because it is a dream come true. Your Excellency, wiki iliyopita ile soko tumekuwa tukiongea na wewe, sasa tumeifungua ile market ya Juja, sasa watu wako ndani, wameanza kuuzia ndani kwa sababu umetupea zile soko nne. Wiki hii tutafungua ya Ruiru, tuingie ya Kikuyu ili ukuje uwaone na ya Githurai. Kama hatusemi hivyo, watu ya Juja watashangaa kwa sababu hiyo ni ile kazi ambayo umefanya. Alafu as if that is not enough, hao watu wamefurahi sana, Your Excellency, kwa Kirigiti Stadium, ile historic stadium. Kwa hivyo kuna mambo mingi ambayo tunaweza kukuambia, lakini leo kwa sababu ni siku ya Wakapee, tutapata nafasi tuongee hii maneno na tukushukuru vile umetuendesha, na tukuambie sisi kama vile uliona tulianza na kwa sababu ya mapenzi ya Wakapee, hawa watu wako nyuma yako, tuko nyuma yako Your Excellency, na sisi tunajitayarisha vile mpango yote tunaongea. Sitaki kuongea maneno mingi, tuko tayari na hawa watu wanagojea tu firimbi waendelee mbele. Kwa hivyo asante sana Your Excellency, na karibu nyumbani, na karibu sana, tutakuwa pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki.